Kuna Madam STARA THOMAS, habari ya uzima?
Poa.
Mama, mbona huonekani?
Nipo kabisa kabisa.
Kweli? Mtu akijiuliza Stara eti sasa hivi anafanya nini? Jibu linakuja vipi?
Stara anafanya maisha kama kawaida, anafanya music, anafanya Stara ni mkulima, mfanya biashara, ni kila kitu. Mchungaji. Ndiyo.
Hapo nikasema ngoja nianzie hapo.
Ndiyo.
Mama, kuna watu wengine wanajiuliza kwamba Star hivi Madam Stara tulisikiaga ameokoka, bado yuko kwenye wokovu moja kwa moja au pia au amesharudi duniani kama jinsi ambavyo ilitokea kwa baadhi ya watu ambao tuliona wameacha njia ya kidunia, wameenda wamemrudia Mungu, lakini mwisho wa siku pia wanarudi tena huku huku.
Kwanza ni vizuri watu wakaelewa maana ya wokovu ni kuelekezwa njia sahihi, kwa sababu bado tunaendelea kuishi duniani. Hata wewe mwenyewe pia unatakiwa upate wokovu, kwa sababu anaishi duniani bila wokovu hawezi kuingia mbinguni. Kwa hiyo wokovu maana yake ni kwamba unaelekezwa basi, kama ulikuwa ni mzinzi uache uzinzi. Sasa ili uweze kuacha uzinzi ni lazima uwe katika sehemu sahihi ambayo itakuwa inakukumbusha kila wakati, itakuwa inakwambia kila wakati. Na wewe kama mwanadamu unapokuwa umekosea uwe una mahali pa kwenda kutubu. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa kuwa na wokovu. Kwa hiyo kuokoka, mtu anaokoka afa anasema narudi duniani, nadhani yeye mwenyewe kama yeye anaweza akawa bado hajajitambua. Au wale ambao wanasema karudi duniani wanaweza wakawa wana kitu fulani ambacho bado hawajakielewa. Wanadamu wote tunaishi duniani. Kurudi duniani maana yake ni kutenda dhambi. Lakini kufanya kazi zako ukiwa katika msingi ambayo we huibi, huzini, husemi uongo, bado haujarudi duniani. Ni lazima ufanye kazi. Sasa hizi kazi unazifanya wapi? Si ni humu humu duniani? Mimi nikipanda kwenye jukwaa pale nikiimba namtukana nani? Au nimemuibia nani? Au sasa ni wewe mwenyewe tu kuangalia kwamba haya mazingira kama mazingira yanaweza yakawepo na wote tuko duniani. Lakini je, unayafanya yale matendo? Kwa sababu unahukumiwa kwa matendo. Tunaweza tukawa tumekaa hapa kweli tuko baa, si ndio? Lakini kuna wengine wanaendelea na matendo ambayo yanamuudhi Mungu. Ingekuwa ni hivyo angefunga kila kitu. Na ndio maana kwenye wokovu unaambiwa yupo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi. Kumbuka wakati wanafunzi wa Yesu walivyo, Yesu anasema mimi siku ya tatu nitapaa, lakini msiondoke. Subirini kule mpaka Roho Mtakatifu atakapowajilia.
Wokovu sio sababu ya kufanya uache Bongo Fleva.
Hapana, tena wokovu ndio unaonifanya nifanye Bongo Fleva sahihi kabisa,
Really? Unaiwekaje picha sawa kwa mtu kama mimi ambaye naamini labda ukishaokoka lazima hata mabongo Flava wachane nayo?
kwa sababu Roho Mtakatifu ni mzuri. Kama mimi siwezi kusimama kwenye Bongo Fleva na Roho hataki, siwezi kusimama. Ndio maana ambao ukiongozwa na Roho hauko juu ya sheria, kwa sababu Roho anaongea. Kama hataki mimi nifanye Bongo Fleva, hutaniona kwenye Bongo Fleva. Lakini yeye anajua zaidi kuliko sisi kwamba huyu njia inaweza ikaa ni hapa, lakini baada ya muda nitamkata kulia, alafu atanyoka hivi. Ndio maana tunaambiwa tusihukumu, tuishi ndani ya Mungu, tuishi ndani ya Roho. Halafu kwa kuwa tuna neno, lile neno linatusaidia kila mahali tunapokuwepo.
Msanii gani wa kike ambaye huwa unapenda sana kazi zake, lakini pia hata aina ya maisha anayoishi, labda pengine hata kwenye namna anavyoapia kwenye videos unasema yes, huyu najiona mimi?
Sasa kujiona mimi hapo sasa ni swali lingine, kwa sababu mimi siwezi kujiona kwa mtu na haiwezekani ikawa hivyo. Anaweza labda kawa na michache, labda atake sana kuwa vile, lakini mimi nitakubakia kuwa mimi. Lakini labda niseme kwa wasanii ambao ninapenda kuwatazama na wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Yaweza sasa hivi pengine pia watu wakawa wanaona labda ni tofauti, lakini ile itawasaidia sana kusustain kwenye game. Maua Sama, siku zote huwa namuongelea. Maua Sama huwa ni mpole, lakini ile itamsaidia yeye kuwepo siku zote, kwa sababu kwenye dhoruba na kwenye hali nzuri yeye anaweza kusurvive. Nandy amekuwa mama. Kitu ambacho ninakipenda kwa Nandy, hajawahi kutoka kanisani.